Na wanahitaji kusikiza maneno ambayo hao watu wetu wanazungumza. Kwa hiyo yote.
Ejoko dang. Ejoko. Nyani ngaishe. Jina langu ni naitwa Sara. Karibu kila mtu anajua hapa. Na mimi ni mheshimiwa MCA nominated wa Elbarta. Na niko na furaha kubwa sana kuja hapa mbele yenu leo kusherehekea na nyinyi tangu jana. Hii ni sherehe kubwa sana. Na ningependa kumshukuru pia Mheshimiwa Lawrence Lorunyei. Tangu tujuane wakati Mungu ametuchagua juzi, nimejua yeye kama mtu mzuri sana. Pigeni yeye makofi. Unajua mtu huwezi jua mtu mpaka ukue na yeye karibu. Na vile mimi nimekaa na yeye nimeona ni mtu mzuri zaidi. Pigeni yeye makofi tena. Mimi niko na furaha kubwa sana, tunaongojea wenzetu kutoka Maralal watakuja, hata karibu wengine wamefika na wengine watakuja kama gavana yetu kesho. Na tuko na furaha kubwa sana kwa sababu mahali mmetualika, hamjatualika bure. Tumeona kitu ambaye inaleta sisi pamoja. Na nimefurahi nimeona Wasamburu wengi sana hapa. Wako hapa, hebu muinue mkono Wasamburu wale wako hapa. Unaona Wasamburu ni wengi? Pigeni hao makofi. Kwa sababu hapa tuko ni Nashora. Si ndio ile Nashora zamani tunajua ni mbaya. Sasa wapi ndio mbaya kwa Nashora? Si ndio hakuna? Haya, next time Mungu akipenda, naambia kwanza mheshimiwa asante, aendelee na moyo huo huo. Aendelee kupanga hii kazi kwa sababu ni kitu mzuri sana. Ni kitu mzuri sana ambaye inaleta sisi pamoja. Na hata hiyo ya Elbarta mheshimiwa wangu ile Toro, kwa sababu atakuja leo, hata nitamwambia pia apange wodi yetu, hata nyinyi mkuje mshuhudie. Na yetu inachanganyika, tunashindana na Ling'ong'or, Bendera, Ngilai, Masikita. Sawa. Alafu pia tuko na ndugu yetu hapa Lealmsi ataongea, hata pia yeye atapanga. Na tutaenda mpaka ile shirika. Nama ni aje? Hiyo ndio umoja ambaye tunataka kuendelesha kama viongozi. Mungu anajua sababu kwa nini ametuchagua. Ametuchagua kwa sababu anajua hatuwezi kubagua watu wetu. Watu wote ni watu wetu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Honorable Lorunyei. Wenzangu, wazee, akina mama na vijana, hamjambo? Hamjambo tena. Na asante sana. Mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu mwacha mila ni mtumwa, lakini nyinyi mmekataa kuwa. Ndio maana tuko hapa leo kusherehekea mila zetu za asili kabisa, na hiyo ni kitu nzuri sana. Tumejifunza mengi sana jamaa, tumejifunza mengi sana, na nina hakika kwamba wale ambao wamemakinika tangu jana bila shaka watatoka na mafunzo, na hiyo ni juhudi na ni bidii ambayo imefanywa na mmoja wetu ambaye ni Honorable Lorunyei. Na hongera sana kwa sababu ukiwa kiongozi, hii ndio kitu ambayo italeta manufaa kwa watu. Ukiregesha watu katika mila na watu wawe na desturi ambayo itawaongoza katika maisha yao, ndio kitu bora katika dunia hii, ama sivyo ndugu zangu? Kwa hiyo hatujakuja hapa kupoteza wakati wetu, wala hatujakuja hapa kushuhudia shuhudia tu. Tumekuja hapa kujifunza na kujigamba na ile utamaduni wetu, ama namna gani? Kwa sababu utamaduni wetu haijakuwa na upungufu yeyote, ama namna gani?
Nimeona kina mama hapa wamekuja kuwaimbia watoto, kuwashughulikia watoto, mpaka hata mtoto akiwa amekasirika na amekataa kulala, amelala. Si ni manufaa? Tumeona akina mama wakichongoa wanaume, si sawa? Hiyo ndio maisha yetu sisi. Sio tu kuiga tuone kwamba wazungu ndio wamekuwa na culture nzuri, lakini wao pia wanatamani culture kama hii. Kwa hivyo tutaendelea hivi kwa sababu najua kwamba sisi tuko kwa njia ya amani, na sisi kama viongozi wenu tumeamua na tumesema kwamba tutaenda njia moja na tutaweka watu wetu wa North pamoja wote. Hakutakuwa tena na mtu wa kando. Tumeamua, tumekataa, tumesema hatutakubaguliwa tena. Tumeamua, tumesema tena hakuna vifo. Tumeamua na tumesema tena hakuna wizi. Tumeamua na tumesema tena hakuna uoaji. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya hiyo biashara, tafuta kwingine, kwa sababu hapa sasa kumefungwa. Kwa hivyo nawaambia, nawahakikishia kuwa sisi mahali ambapo tuko tutazungumza na vijana wetu, tuzungumze na vijana na wazee wetu za asili kabisa. Na hiyo ni kitu nzuri sana. Tumejifunza mengi sana jamaa, tumejifunza mengi sana, na nina hakika kwamba wale ambao wamemakinika tangu jana bila shaka watatoka na mafunzo, na hiyo ni juhudi na ni bidii ambayo imefanywa na mmoja wetu ambaye ni Honorable Lorunye. Na hongera sana, kwa sababu ukiwa kiongozi, hii ndio kitu ambayo italeta manufaa kwa watu. Ukiregesha watu katika mila na watu wawe na desturi ambayo itawaongoza katika maisha yao, ndio kitu bora katika dunia hii, ama sivyo ndugu zangu? Kwa hiyo hatujakuja hapa kupoteza wakati wetu, wala hatujakuja hapa kushuhudia shuhudia tu. Tumekuja hapa kujifunza na kujigamba na ile utamaduni wetu, ama namna gani? Kwa sababu utamaduni wetu haijakuwa na upungufu yoyote, ama namna gani? Nimeona kina mama hapa wamekuja kuwaimbia watoto, kuwashughulikia watoto, mpaka hata mtoto akiwa amekasirika na amekataa kulala, amelala. Si ni manufaa? Tumeona akina mama wakichongoa wanaume, si sawa? Hiyo ndio maisha yetu sisi. Sio tu kuiga tuone kwamba wazungu ndio wamekuwa na culture nzuri, lakini wao pia wanatamani culture kama hii. Kwa hivyo tutaendelea hivi kwa sababu najua kwamba sisi tuko kwa njia ya amani, na sisi kama viongozi wenu tumeamua na tumesema kwamba tutaenda njia moja na tutaweka watu wetu wa North pamoja wote. Hakutakuwa tena na mtu wa kando. Tumeamua, tumekataa, tumesema hatutakubaguliwa tena. Tumeamua, tumesema tena hakuna vifo. Tumeamua na tumesema tena hakuna wizi. Tumeamua na tumesema tena hakuna uoaji. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya hiyo biashara, tafuta kwingine, kwa sababu hapa sasa kumefungwa. Kwa hivyo nawaambia, nawahakikishia kuwa sisi mahali ambapo tuko tutazungumza na vijana wetu, tuzungumze na vijana na wazee wetu, tulete umoja, tulete amani pamoja. Na tunataka hawa mandugu zetu ambao wako hapa, tukitoka hapa tunaenda mpaka mwisho wa Samburu huko mahali inaitwa Ngurni, tunaenda kupiga ngoma kama hii. Tunatoka huko tunakuja mpaka tunaenda Suguta sisi. Tutaenda kwa yule mheshimiwa alikuwa hapa. Tutaenda, tutahakikisha kwamba watu wetu wanakaa kwa usalama na wanashirikiana na wanajamii, yani wanakuwa pamoja kwa ajili ya maendeleo. Si ni kweli ndugu zangu? Saa hii ukiangalia katika hizi hema ambazo ziko hapa, kuna hema ya mama Msomali, kuna hema ya mama Mturkana, kuna hema ya mama Msamburu na Watu wanaishi na wanaishi pamoja. Si ni raha? Si ni mzuri ndugu?